Official countdown ya Amplify kwenye radio yako mida hii ni time ya page number 1. In charge wa hizi jioni ni Millard Ayo, the one and only. Of course niko na the one and only queen Frida Amani.
Yes. Hello.
Ni aje, ni vipi?
Hali ni hiyo hiyo.
Tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam kukufikia popote pale ulipo, na hata kama ni 107.3 hiyo ni Manyara, tuko tu hapo kama dawa kama sawa. Ni time ya Video Vidox kwa ajili ya page number 1 na entertainment reports. Vidonga, what's going on?
E bana, mengi mengi fresh kabisa.
Fresh? Okay.
Niliombea tutakuwa na WOLPER, Jacqueline WOLPER pamoja na naye. Na hawa kwa nini tuko nao siku ya leo ni kutokana na mjadala ambao ulizuka wiki iliyopita.
Yeah.
Weekend ndo alipumzishwa Haitham katika makaburi ya Kisutu. Lakini mjadala wake ulikuwa ni kwa nini wasanii wanachangishwa fedha wakati wakiwa hai tunaona wanaishi maisha mazuri.
Okay.
Yaani wanakuja kuomba fedha watu ambao unaweza ukasema kwamba wao wana maisha sio mazuri kama ambayo wanayaona wasanii wako nayo. Na niwakumbushe tu, mara ya kwanza kupitia naibu waziri Mwana FA ndo alizungumza akaeleza ya kwamba serikali iligharamia, ilibidi ingilie kati ikagharamia matibabu yake. Lakini bahati mbaya ndo hivyo, Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini kabla hapo wao walikuja hadhara huku public wakiomba. Sasa yeye WOLPER amekiri na hajaona ubaya kuona kwamba mtu kuja kuomba ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu wasanii ni watu. Kwa upande wake, na anasema ataendelea kuomba. Kwa nini? Huku wanaishi maisha ya kisanii, ila sio kwamba wana fedha sana.
Okay.
Lakini kuhusu wasanii kuchangiana ni jambo ambalo anasema wasanii inabidi wao wanalifanya, wasiongee tu kwamba hivi hivi, lakini wanatakiwa wachangie. Yaani wewe Frida, ukiona mwenzako kapata jambo umchangie. Sawa?
Kweli.
Tumsikie Jackie.
Inabidi tuongee na Mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri. Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana. Yeah. Itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu. Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu. Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa? Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote. Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla. Alafu unakuta mtu pia sio kwamba huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia. Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani. Yeah, so nafikiri hivyo. Kwani kuwa msanii ni nini? Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa. Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndio tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga. Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza. Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika. Umeona? Kwa hiyo uwaga tu mimi siwezi kujudge. Kikubwa tutaongea na waziri, na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili. Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona? Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand? Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateuliwe watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine. Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu. Yani kama unauza nyanya we uza, madera uza. Yani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star. Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kwa kampuni gani sijui na nini na nini. Mimi naweka magoli hapo napika maandazi fresh. Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga. Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua. Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi. Yeah, kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo. Haya ndio maisha yetu wa Tanzania. Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa. Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache.
Huyo ni mwigizaji Jacqueline WOLPER.
Yeah.
Yeye kasema hana hela jamani.
Na anapostigi zile nguo na biashara zake na hela hana.
No, she has a point.
Big time.
Yani kama umemsikiliza vizuri, kwanza biggest point ambayo nimeipata ni ya kuhusiana na hichi kitu kinabidi kifanyike, wasanii waweze kupata bima, namna ambayo kama watu wengine hivi kwenye kazi zingine ambazo zinafanyika unakuwa una bima pale ofisini, na wasanii pia sanaa ndo kazi yao. So ikiwezekanika system ambayo ya kufanyika bima kwa serikali kwenda kwa wasanii itakuwa ni jambo kubwa sana. Lakini la pili, ukifuatilia vizuri, 700,000 hata kwa mtu ambaye ni tajiri tu, 700,000 kwa siku ni hela nyingi. So inawezekana imefikia hatua hakuna namna nyingine, inabidi msaada utoke, na hauwezi ukasema eti kwa sababu ni msanii isiombewe. Sijui umenielewa.
Yeah.
Na kuna watu wengine ambao sio wasanii wako huko kweli na wanapitia na pia wanaomba, ni kwamba tu maybe yakuwa haijawa kwenye level hiyo kwa sababu sio wasanii. So it's supposed to happen. Yani hakuna namna nyingine ya kukimbia, lakini kushirikiana, kusaidiana ni sehemu ya hapo. Lakini pia industry yetu ya Tanzania bado inakuwa, kuanzia kwenye mziki, kuanzia hadi kwenye uigizaji. It's not an industry ambayo tukasema kwamba kila kitu kiko perfect. So hela haiko hiyo ambayo iliyopo.
Mimi na mtazamo tofauti.
Ila uwezo. Okay.
Na watanisamehe sio kwa ubaya. Point ambayo nimeipenda kwake ni kusema wasanii wajishughulishe na shughuli nyingine, sio kwa sababu wao ni wasanii wasiweze kuinvest sehemu nyingine, pamoja na issue ya kusave.
Okay.
Tuna wasanii wengi sana. Kwa nini imekuwa mjadala leo ndo tunamuona mnamchangia, sijui achangiwe achangiwe, na kwenye show off inakuwa ni tofauti. Na imani unapokuwa binadamu yoyote tu wa kawaida, kabla hujavaa ule usanii, kwa sababu kwanza inabidi waweke usanii pembeni. Kuna muda mwingine hasa kwenye special kwenye issue ya kusave. Tuko wengi sana, wasanii wako wengi sana. Assume kwa wiki tu atuombei matatizo yametokea 10, watu wakaja kuomba michango. Inakuwaje? Kumbuka unaiomba michango ya watu wale wale ambao ni mashabiki wao wenye hela zao za kawaida tu. Let's say hata kama watatuma 1000 moja, watumie au watu wangapi ndio itafikia milioni ngapi ya kukusaidia. Yaani natamani wao kila mtu ana akiba yake, mpaka imefika level ya kutaka kuja kuomba michango na wewe tayari ni msanii. Yaani isiyo ni kama tabia kwamba mimi tayari ni mtu maarufu, natakiwa nimepata tatizo niende public kuomba. Kama mlivyosema kuna watu wengi wana matatizo.
Sema ukisema hivyo Vido, I don't think you're right. Kwa sababu gani? Watu wangapi na kuelewa watu wasanii hapo hapo nikusaidie kidogo.
Watu wangapi wana matatizo hawaji kuomba? Wanasolve vipi matatizo yao?
Wasanii wangapi wa Tanzania hii ambao wamewahi kupata matatizo na wakaja wakaomba? Ni wangapi ambao kwenye historia ukisema unawataja wako kiasi fulani mpaka useme kwamba hawajipangi, hawafanyi kitu hivi? I don't think that's the right thing to say.
Unaona kama inakuwa ni mjadala. Ndio maana mwanzo nilisema samahani kwamba utajisikia vibaya, ila nataka itoke ile dhana ya mtu kusema kwamba mimi ni msanii, ngoja nikaombe.
I don't think anyone has that dhana. Sidhani kama mtu eti anaumwa alafu anakuwa na dhana ya kwamba mimi ni msanii naomba mnisaidie. Kuna wengi.
Kwa nini wasisave?
Una hakika gani mtu hajasave? Ndio unakuta ni timeline. Kwa mfano, naomba tumtolee mfano kaka yetu Professor J. Akati ameumwa, amekaa muda gani hospitali akiwa anatumia hela yake? Na ni kwa kiwango gani ambacho alikuwa analipa pale hospitali mpaka ikafikia hatua ya kwamba inabidi apate msaada. I don't think ni sawa kuisema hivyo unavyotaka kuisema.
Yaani point yangu itarudi pale pale. Kuna namna nyingi ya kufanya yani sawa, bado wanaweza kuwa wanahitaji kuja kuomba baadaye.
Namna potential zaidi ambao I believe so ni hiyo ya bima.
Ifike kwenye level.
Serikali itafute, tutafute namna, kwa sababu reality ni kwamba videos tunakaa na wasanii kila siku, do they have all that money? They don't.
Of course.
Si ndio? Wana hela ya kawaida ambayo maybe mtu mwingine yoyote anayo. Ni kwamba sasa ameumwa kwenye level ambayo sasa watu wanaona okay, ni msanii jamani, let's just help.
Na
Na reality ni kwamba ndo tayari kuna huo special kwamba yeye ni msanii, so you can't just avoid that.
Sawa, na kama bima hata serikali ikichelewa, wajikatie wao bima pia.
Of course. Hizo ndo vitu ambavyo vya kuzungumzika, lakini tusiseme the way unataka kuisema. Sio sawa.
Mpaka umejipanga kuja kuomba kutuomba.
Lazima nijipange.
Kuna point moja ambayo ni mstari mfupi sana ambao ameongea Jacqueline WOLPER, lakini inawezekana labda pengine hatujauzingatia au watu hawauzingatii.
Yeah.
Amesema wasanii wa Tanzania wanatengeneza majina makubwa au wana majina makubwa tofauti na vipato vyao.
Of course.
That's the reality. Na sio kwa wasanii peke yake, by the way. Ni kwa watu mastaa mbalimbali.
No.
Yeah, yani Leo ambapo mtu anaweza akawa na kupicture Vido Vidox, inaweza kuwa tofauti kabisa na reality na benki yako.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Kabisa.
Ushanielewa?
Mm.
Na unajua pia kingine ambacho kimesababisha hii kuonekana hivyo ni mitandao. Mitandao imekuwa na hype kubwa sana.
Mm. Wakudanganya.
Yani unaweza kuona mtu video kapiga picha yuko na Rolex na nini. Yani unamuona kila siku video ana picha nzuri tu.
Mm.
Mm.
Picha nzuri ni kwa sababu tunafanya kujibrand.
Mm.
Mm.
Sawa, tunataka kupush product zetu ambazo ni sisi wenyewe
Mm.
Mm.
Kabisa.
kwa ajili ya kuvutia uwekezaji, biashara na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mtu ameshakuona kila siku unavyovaa unapendeza. Sawa, mtu leo ukija kumwambia kama mimi leo sina milioni 2, anaweza kusema haiwezekani.
Mm.
Haiwezekani kweli.
Umeona eh?
Mm.
Au kuna mtu mwingine anaweza akakukopesha 300,000 akwambia bana, hem naomba nipe muda kidogo niangalie kama nitapata. Akwambia bro, 300,000 unashindwa.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo majina yetu sisi ni makubwa tofauti na vipato vyetu.
Mm.
Ni tofauti kabisa, na hiyo inabidi watu wazingatie sana.
Mtu ana followers milioni 5 ila benki ana laki. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa.
Yes.
Mm.
Yes, na hata ukiangalia namna ya kupata followers kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa Tanzania, ni Watanzania tu wamependa kuwepo kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa hiyo wapo kwa wingi.
Mm.
Hujawahi kuona saloon ama biashara ya kawaida tu au mtu mwingine ambaye sio mtangazaji, sio msanii, sio mwigizaji, sio nani, lakini ana
Mm.
Wengi.
followers wengi.
Mm.
Mm.
Kuna mtu mwingine ana followers mpaka milioni na inatokea.
Inatokea.
Mm.
Mm.
Lakini sio msanii, sio hafanyi kazi yoyote ya ads na wala sio mtu yoyote maarufu, lakini amepataje umaarufu wa kupata followers wengi?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ni namna ambavyo amecheza na mtandao wake na audience yake, akajitengenezea watu wake.
Of course.
So unaweza kukuta kuna mtu ana followers milioni 10 au milioni 5 au milioni ngapi, lakini in reality haipo hivyo.
Mm.
Mm.
Mm. Wanasemaga msemo mmoja, kuna mtu ukimwona mtandaoni ambaye ulitakiwa kumuonea huruma, unamuogopa mtu ambaye ulitakiwa kumuonea huruma. Yaani unamwangalia mtu mtandaoni hivi, da, unamuogopa, kumbe ulitakiwa umuonee huruma.
Yeah.
Na sisi bado tunakuwa, tuko kwenye industry ambayo bado inakuwa, ni miongoni mwa nchi zinazoendelea,
Of course.
Mm.
Mm.
sio nchi zilizoendelea.
Mm.
Ukiangalia kama Marekani, juzi tulikuwa tunaangalia yule anaitwa nani? Anaitwa nani mwigizaji yule aloeti Zoe Saldana.
Zoe Saldana.
Mm.
Yes.
Analipwa shilingi ngapi kwa kucheza episode moja
Bilioni kama 5 za Kitanzania.
za Kitanzania?
Do.
Sasa wewe check, umeona hiyo situation hapo?
Ushanielewa?
Kati kuna mtu anachukua 200,000
Ehe.
Ehe, kwa episode.
Sasa kuna utofauti.
Na.
na anaonekana kwenye tamthilia kubwa tu,
Ndio.
Na inawezekana, yeah.
na wewe na wajua wengi tu.
So unaona tena video umeona kauli zako. Tampiga mi huyu.
Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba bado tutaendelea kubaki kwenye nafasi ya kusaidiana, kwa sababu sisi ni Watanzania na tunapendana.
Yeah. Ndio.
Upendo ni kitu tumefundishwa,
Mm.
Mm.
tutasaidiana. Anapotokea mwingine yoyote anaumwa, tumsaidie pia.
Of course.
Na mtu asione aibu kusema kwamba anahitaji msaada afu akafa anapata shida. Ni bora aseme, Watanzania wenye nia nzuri watamsaidia. Ambao hawataki kumchangia basi wakae kimya, wasimchangie.
Mm.
Wawe na bima lakini. Tuwakumbushe wasanii wawe.
Kuna wakati mwingine hata bima pia wakati mwingine inakuwa haifurukuti.
Aitoboi yote.
Umeona, haitoboi yote.
Mm.
Na tujui huwezi kukuta hata labda alikuwa na bima lakini ndo 700,000 kwa siku.
Utamaduni wa Watanzania hata kwenye maisha tunavyoishi mtaani, tunajuana hadi tunachangiana.
Mm, ndio maana hadi harusi tunachangiana.
Mm.
Wewe umeshachangia harusi za watu wangapi ambao inawezekana haujawahi hata kula nao chakula cha pamoja before?
Mm. Nyingi.
Mm, nyingi.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Unaweza kuwa una kinyozi wako unamchangia.
Mm.
Unaweza kuwa kuna jirani tu unamchangia, au kuna mtu tu waga anapitaga anafanya usafi nje nyumbani kwako, sio kwako, anafanya nje ya mtaani labda, mkajuana kila siku mnasalimiana, mwisho wa siku bana kaka, lakini na jambo langu mwezi wa 6.
Mm.
Nafunga ndoa.
Unamchangia.
Unamchangia.
Mm.
So kwa sababu tuna utaratibu huo, unajua kuna mataifa mengine mtu anaweza kaa anakaa hajui jirani yake ni nani kwa miaka mingi.
Mm.
True.
Mm.
Sisi tunaombana hadi chumvi.
Mm.
Kweli.
Unajua hadi mtu ana makochi mangapi. Yule TV yake ya siku nyingi kwa ya 32 inch. Yaani anajua nyumbani kwako jinsi palivyo.
Yaani ubinadamu wetu yani, na tuendelee tu kubeba, unatusaidia vitu vingi sana.
Basi Frida unisamee.
Tena kwa nguvu.
Unajua ukiangalia kwa mfano
Sije kesho kutwa akaja kuomba msaada hapo watu wakasema, ah, ulisema wewe.
kitu kingine kwa kumalizia.
Mm. Mm.
Hatuombei mabaya by the way.
Yes, kwa mfano msanii mwenye streams ama let's say msanii ambaye tukiacha msanii YouTuber let's say, unaweza ukawa na subscribers milioni 1 Tanzania, lakini ni tofauti maradufu na
Mm.
Ukiwa na hizo hizo.
YouTuber ambaye ana subscribers milioni 1 Ulaya au Marekani.
Yeah.
Mm. Hiyo ni kweli.
Yeah. So mtu mwingine anaweza akawa anakucheki, anajua bwana unapata mkwanja sana na nini na nini. Unaona akikupiga mzinga wa milioni na kwa amini amini kama umemtolea nje.
Unamwona msanii ana views milioni 2 video moja, wasema da, wewe utakuwa unapiga hela kinoma.
Yeah.
Ila ukija ukiangalia Hela hata robo irudi ya ile ambayo ameinvest kwenye ile video.
Sio hivyo.
YouTube wanalipa tofauti na especially mimi naweza nikazungumzia kama content creator. Yes, kwa sisi ambao tunafanya content ya Kiswahili malipo ni madogo sana na ni ngumu sana by the way. Yes, kwa sababu YouTube wanalipa vizuri kwenye zile nchi ambazo pia zina content za Kiingereza. Umeona eh? Na nimeona hata juzi, umeona mpaka Rais Uhuru, I mean, Rais William Ruto wa Kenya ameongea na TikTok na Facebook ili waanze kulipa content creators wa pale nchini Kenya.
Kenya. Yeah.
Nchini Kenya, yeah.
Yes.
So industry yani inakuwa kiukweli.
Yeah.
Miraba tumeanza kulipwa juzi eti.
Yes. Miraba.
Haya.
Niliwahi kufanya interview na Babu Tale. Sikumbuki vizuri ile figure, lakini aliniambia ni kama walichukuaga zaidi ya B, kama nitakuwa nimekumbuka vizuri. Waliwahi kulipwa kama zaidi ya B hivi. Ngoma yao ilichezwa BET sijui.
Wow.
Ngoma zao zilichezwa BET nadhani, something like that. Niliwahi kumuuliza Babu Tale.
Okay.
Nitaangalia hiyo interview niangalie vizuri. Lakini hiyo ni royal, hiyo ni mirabaha ya Marekani.
Bilioni 1
Umeona?
Sasa kuna tofauti kati ya kuwa msanii Marekani na kuwa msanii huku Tanzania.
na kuwa msanii Bongo. Mashabiki pia waelewe jamani, msiwaseme sana wakija kuomba.
True, tukumbushane kwenye hiyo hapo kwenye Miraba. The biggest artist alochukua Miraba akati inatambulishwa aliondoka na milioni 7.
Milioni 7.
Milioni 7.
Ambao milioni 7 kwa leo haifiki hata dola 3,000 by the way.
Kashesh.
Milioni 7 yani ukiandika milioni 7 ni dola 2,700 kwa leo.
Do.
Kama 2,800 hivi kasoro.
Hata video moja akiangalia anaweza asishoot.
Yes.
Akishoot anashoot video ya kawaida sana.
Lakini hatutakiwi kulaumu, tunatakiwa ku appreciate, kukaza zaidi, kuendelea mbele na kumshukuru Mungu pia, kwa sababu kuna wengine hata hawapati.
Yeah. We are growing. Naam.
Hicho ambayo
Kuna nchi nyingine ambazo pia ni ngumu zaidi.
kabisa.
Yeah.
Watumie pia umaarufu kama alivyosema Jackie kwenye kuinvest labda kwenye mambo ya biashara nini, inaweza ikasaidia. Kama una jina unaweza ukauza vitumbua, ukaandika vitumbua vya Frida tuuzie, tutakula balaa. Tutanunua zile 100 100 zitakusaidia kwenye michongo mingine wakati unaendelea kusubiri hela ya YouTube na kwenye platform zingine.
Yes, itabidi pia na sisi tufanye research zaidi. Kwa mfano, kuna wasanii ambao wamewahi kule kufungua biashara zao na pengine zikafeli. Walitumia majina yao.
Ndio, zipo nyingi.
Walitumia majina yao kabisa na ni wasanii wakubwa na wakafeli.
Zipo nyingi tu, zipo nyingi.
Kwa hiyo lazima tutumie pia mifano yao wao ilikuwaje.
Na sio kila mtu ana run up. Unaweza kukuta hata ndio hela yake iliishia pale. Sio kila mtu ana hiyo ya biashara.
Yes.
Yaani kujishughulisha na vitu vingine vingi ni sawa. Lakini pia industry yetu jamani, tuendelee kupambania na serikali mnatusikia iendelee kuongeza nguvu.
Kabisa.
Ikue.
Kabisa. Na yeye alikuwa na mtazamo tofauti. Alikuwa anataka kufanana kidogo na Jackie, anashauri na wenyewe uwepo mfuko kwa ajili ya hizo fedha. Tumsikie.
Mimi ningeshauri kutokana na mpaka watu wameona wanaongea mitandaoni, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii. Kwa mpaka watu wanazungumzia hilo, basi kuna mushkeli. Kwa hiyo ningeshauri pia kama kutapatikana baadhi ya watu ambao wanajitambua, watu wazima, wakajaribu kutaka, sio kujaribu, kufanya, kutengeneza wito, kutengeneza umoja. Kama sisi wanawake tunaweza tukafanya hivyo na wanaume wakafanya kimpango wao. Tukatengeneza grupu ambalo kwamba tukisikia fulani anaumwa tumchangie. Mimi nafikiri kama Haitham marehemu, watu nafikiri kulikuwa na mchango, lakini sidhani hata kama kuna wengi sana walitoa. Maybe wanaweza kuwa ni wachache katika wengi wao. So maybe ingetokea labda kila msanii wa kike lazima atoe 100,000. Nafikiri ingekuwa ni pesa nyingi sana ambayo ingeweza kumkimu pengine.
Mmesikia eh?
Yeah.
Yeye ndo mtazamo wake huo hapo.
Okay.
Bana, mimi naondoka, lakini nilikuwa Kendwa kule. Nilimwona Ife alipanda kwenye stage bwana, kwa sababu kuna show ya Jux na Ommy Dimpoz walimpandisha FA. Mashabiki bado wanammiss. Alikiamsha, alipewa bonge moja la shangwe. Afu kule kuna watu mataifa tofauti tofauti, Wazungu, watu gani?
Yeah.
Yaani kuna muda hata wazungu walikuwa wanajiuliza huyu ni nani? Kwa sababu kapandishwa kama naibu waziri, kasalimia afu akapewa mic.
Nice.
Sijui niwasikilizishe kidogo.
Yes, sir.
You want him to do some freestyle? Wape kidogo, wape kidogo. Mic is yours, bro.
That's very nice.
Chipsy.
Ingieni YouTube jamani. Njooni kwenye YouTube ya Millard mtamuona naibu waziri alivyokiamsha, afu akamaliza hapo akampigia enjoy, akaanza kucheza enjoy. Unamwona ana enjoy, yani yuko kwenye sehemu yake kabisa.
Yeah.
Eh bwana, Daito Vidox Ommy Dimpoz katuonyesha mke wake. Umemwona eh?
Nimemwona.
Mwanamke mmoja mzuri sana alikuwepo, alimpandisha kwenye stage akacheza dada.
Very gorgeous woman. Yeah.
Yeah.
Na huyo pia ukitaka kumuona mke wa Ommy Dimpoz waje YouTube.
Nah.
YouTube ya Millard Ayo.
Yes sir.
Tunaendelea kujifunza ndugu yangu. Tunashukuru sana.
Namna hiyo.
Bana, shukrani sana Vido Vidox.
Haina naoma.
Ukimkosa Vido Vidox kwenye radio utampata kwenye internet, anatumia VIDO VIDOX.
Oh yes.